Tumalize wote kama tulivyoanza, tutamaliza. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, ngoja niwaapishe. Nyosha mkono, sema mimi, taja jina lako, sema mimi na hapa mbele za Mungu nitajitahidi nifike mpaka mwisho katika jina la Yesu. Vigelegele vinauzwa shilingi ngapi? Kama viuzi vipigwe na kelele zote zisikike. Hakuna kufeli, hakuna kudrop out, hakuna kudisko, hakuna kutiwa mimba, hakuna kufukuzwa kwa sababu ya kuvuta bange, kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto waseme amina. Point number 3. Point number 3. Karibu namaliza, Yesu karibu anarudi, mimi namaliza. Point number 3. Weka vipaumbele sahihi. Haleluya. Prioritize. Weka vipaumbele sahihi. Watu wengi wanafeli katika maisha, si kwa sababu mashetani ni makubwa, ni kwa sababu hawana vipaumbele. Mwinjilisti, hawana vipaumbele. Makaka hawana vipaumbele, wanachanganya mambo. Wakati wa kusoma yeye anachumbia, wakati wa kuchumbia yeye anasoma Biblia. Yaani amechanganyikiwa, is a confused jamaa hajieleweki, halijui vipaumbele. Unajua Biblia inaongea maneno, hebu soma maneno kidogo tu hapa kwa ushuhuda kidogo tu hapa katika kitabu cha kitabu gani tusome ndio kisilete kesi nyingi. Tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 12. Korinto wa kwanza 16, Korinto wa kwanza 6:12, Korinto wa kwanza 6:12. Biblia inasemaje? Yes brother.
Biblia inasema
Yes, wewe ndio msomaji wa kimataifa.
vitu vyote ni halali kwangu,
Vitu vyote ni halali, bange, nini, wadadas, pombe, vyote ni halali. Kuvaa kamini sketi, kutembea uchi, vyote ni halali. Lakini nini? Kuna onyo hapo.
Lakini si vyote vifaavyo.
Lakini si vyote vifaavyo. Sema amina. Sauti hiyo siipendi, sema kwa sauti kubwa, sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimkoti jamaa mmoja anaitwa Mr. Simon Furinga, anasema hivi, when everything is a priority, nothing is priority. Wakati kila kitu ni kipaumbele, hapo hakuna kipaumbele tena. So ukiwa shuleni, ukiwa chuoni, lazima ujue what is priority. Na kipaumbele maana yake ni kufanya vitu vya muhimu kwanza. Wazungu wanasema first things first, vitu vya kwanza kwanza. Haleluya! Katika maisha haya, katika mbio hizi, muujiza hamna. Muujiza unategemea na mambo mawili: how you spend your time and how you spend the opportunities that comes on your way. Namna unavyotumia muda na unavyotumia fursa inayokuja katika maisha yako. Hayo mambo mbili yanaamua ushindi kwenye maisha yako. Bible inasema si wenye mbio washindao katika mashindano, wala si wenye nguvu wapatao chakula, wala si wenye hekima wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati unawapata wote. Maana yake kila mmoja ana wakati na bahati. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaishi vibaya kwa sababu hawana mpangilio wa maisha, hawajui priority zao. Ukienda kwenye mageto ya wakaka, wako hapa, sio hao, lakini pengine ni wale wa kule nyuma au wa katikati. Ukienda kwenye geto lako unashangaa hakuna mpangilio wa vitu. Ukiingia unakutana na soksi mlangoni, unakutana na chupi zimeng'ang'ania kwenye sijui zimekaa tu ovyo ovyo. Ni jamaa ikianza kutafuta daftari la somo gani unafundisha mwalimu? ICT, akianza kutafuta ni masaa 2, maana daftari imewekwa chini ya sufuria, sufuria imewekwa chini ya chupi, yani vitu ovyo ovyo. Kwa nini? Ni kwa sababu hana priorities, hana mpangilio. Hiyo inaitwa self management. How do you manage your life? Tell your neighbor, say neighbor, acha kuwa rafu. Sasa huyo akioa mwanamke rafu mwingine, rafu jumlisha rafu inakuwa rafu square, inakuwa fujo kabisa. Watu ambao hawana mpangilio. Sikilizeni watu wa Mungu, lazima uanze kujifunza kuishi maisha ya mpangilio. Amen. Wakati wa kusoma soma, wakati wa kuomba omba, wakati wa kutoa pepo toa pepo. Watu wengine kwa sababu ya kukosa vipaumbele Anakuwa mwaka wa kwanza tayari ana wachumba sita. Hiyo ni makosa ya jinai, kwa sababu hiyo sio kipaumbele chako. Kipaumbele si kuolewa, ni kusoma saa hii. Naongea vizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukiingiza mapenzi na masomo ni mizigo miwili mikubwa mno. Ndio maana mtumishi wa Mungu Suleiman anatusaidia, anasema enyi mabinti wa Yerusalemu, na wasiku hapana kwa haya, msiyachochee mapenzi, maana yapo. Gusa mwenzako mwambie yapo. Anajifanya asisimuki, msisimue, mwambie yapo. Lakini maandiko yanasema tusifanye nini? Tusiyachochee mpaka wakati wake utakapofika. Haleluya! Weka vipaumbele. Amen. Na Mungu atakusaidia, maana vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinafaa kwa sasa. Sasa concentrate kwenye kusoma. Amen. Na wakati walikuwa naongea na watu fulani, mtu ameingia tu mwaka wa kwanza hataki kusoma, tayari ni mchungaji, tayari ni mzee wa kanisa, tayari ni mwinjilisti, tayari ni nabii, tayari ni apostle, hataki kusoma. Hiyo sio priority. Make first things first, na mambo mengine yatakuja baadaye. Haleluya Tanzania. Nimalize point ya mwisho, point ya mwisho, point ya mwisho, point ya mwisho ni very powerful. Thamini mahusiano. Kama unataka kumaliza kwa ushindi, thamini mahusiano. Value relationship. Sema amina wa Tanzania, kwa sababu mahusiano yanahitaji ukomavu. Relationship needs maturity. Na ukifeli katika mahusiano, umefeli katika maisha, kwa sababu mahusiano yanabeba majibu ya maombi yako. Mahusiano yanabeba future yako. Your destiny is carried into relationship. When you fail into relationship, you fail into your destiny. Kwa hiyo ni muhimu thamini mahusiano. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na utakuwa na mtihani mgumu, watu wa mwaka wa kwanza utakuwa na mtihani mgumu, maana mara ya kwanza tu kuna watu wanapenda kuzoea watu haraka, yaani hata hakujui vizuri, tayari anakuambia story yake, mimi mwenzako na wachumba wawili, mimi sina nini na nini nini. Mwambie shindwa shetani, kwa sababu unastahili kujua huyu unahusiana naye kwa nini. Na nilifundisha leo kanisani, nirudie tena hapa. Kama unataka kufaulu katika maisha haya, make your life private where privacy is needed. Fanya maisha yako kuwa ya private wakati privacy inatakiwa. Usiishi maisha ya public, unafikiri kila mtu anakufurahia.